Siwezi kuwaombea kwa sababu ni bora nikawapigie magoti Azam sasa hivi, Mungu awasaidie, lakini sio wanaovaa jezi za majani ya chai.
Anzia hapo.
Mnyama leo ameingia makundi kwa kishindo kikubwa. Tumewafunga goli moja, tulichokuwa tunatafuta ni kuingia makundi. Leo watu wameangalia pila minyamanyama, pila biriani, pila kachumbari, pasi 350 kilomita 1680. Ndicho tulichokuwa tunakitaka wana Simba. Kwanza tumeujaza uwanja, wana Simba wameburudika, wamepata starehe nzuri. Simba ameingia makundi chini ya kocha Pep Guardiola. Tunawaambia wakae kwa kutulia. Sisi tunawaza mashindano makubwa, wao wanawaza kuifunga Simba. Sisi tunawaza tunapangwa makundi na nani? Je, tunakutana na RS Berkane au tunakutana na Zamalek au tunakutana na Ahli au tunakutana na Orlando Pirates? Kwa sababu mkubwa mwenzetu mmoja jana ameumaliza mwendo TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo mimi nasema hivi, watu wakae kwa kutulia. Wana Simba wasichague mechi, waje kwenye mechi. Kila Simba inapocheza waje, iwe Simba inacheza na Ruvu, Simba inacheza na JK na wale nani Prison, watu waje uwanjani, wasichague mechi. Timu ya kwetu, Simba ya kwetu, ushindi wa kwetu. Leo watu wameona hii ndio Simba. Moses Phiri amewadhihirishia kwamba mimi ni mfungaji wa mechi za kimataifa.
Unahisi sasa kwamba ni wakati sahihi kwa Juma Mgunda kupewa mkataba?
Mimi nataka niwaambie, Juma Mgunda Pep Guardiola mnene atakuja kuwaonyesha wazungu kwamba yeye ni bora kama alivyofanya King Kibadeni Mputa miaka ile. Simba anakwenda kuingia nusu fainali. Baada ya nusu fainali tutajua sasa tunakwenda kucheza fainali au tunafanyaje, lakini Pep Guardiola atamaliza kazi hii. Wachezaji wanamuelewa, timu iko vizuri.
Neno lako kwa timu ambazo mnakutana nazo kwenye makundi.
Naam.
Neno lako kwa timu ambazo mnakutana nazo kwenye makundi.
Mimi sina neno kwa timu nitakayokutana nayo kwenye makundi, ila wao walioko huko muhao umewakuta. Kila mtu anawaza nikikutana na mnyama inakuweje pale Stadium Mkapa, inakuweje Lupaso? Lakini sisi hatuchagui, iwe nyumbani kwako iwe sebleni kwetu, sisi tutakupiga huko huko.
Mtani wako baadaye anacheza baadaye saa 3. Unamwombea dua yote.
Kaka, nataka nikwambie, hatujui watazika huko huko au watasafirisha, maana wameumaliza mwendo.